Naam, hujambo na karibu kwenye sehemu ya Vijimambo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na kwa wakati huu kuna jambo moja ambalo ningependa tuweze kuangazia, ikiwa basi bado tuko katika msimu wa sherehe sherehe, Christmas Christmas hivi na kadhalika, mwaka mpya mwaka mpya hivi. Kwa hiyo basi kuna swala ambalo basi ningependa kuweza kuangazia, maana msimu wa Krismasi na mwaka mpya watu husafiri sana. Watu wanaenda ushago, wanaenda mashinani na kadhalika, na ningependa basi tubakie papo hapo. Na kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na hakikisha kwamba umesubscribe. Ukiwa basi umejiunga pamoja nasi, kama ni mara ya kwanza ama sio mara ya kwanza, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Naam. Of course iko tu hapa chini, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Iwapo hapa chini unaona neno subscribe, haijasema subscribed past tense, imeandika tu pale subscribe, then jua kwamba huja subscribe. Kwa hivyo ni wakati wako kusubscribe ili tuenende kwa pamoja. Naam, niruhusu niangazie swala hili. Watu ambao ningependa kuangazia tabia chwara hii ya watu ambao tulienda kule ushago, tulienda kule mashinani. Naongea kuhusu mtu ambaye kwa mfano umezaliwa kule ushago, alafu umekaa huko miaka 10, 5, 20, 30, alafu baadaye Mungu akakusaidia ukapata kazi mjini. Baada ya kupata kazi mjini, umekuja umekaa mjini miaka 5 na kadhalika, alafu sasa ndio huyu umetoka unarudi ushago for Christmas. It's okay. It's very important, very okay. Lakini la kushangaza ni kwamba eti ndio huyu unatoka unarudi nyumbani for Christmas, lakini kila ambacho umefanya ni kwamba unaenda unafika pahali unakaa nyumbani mpaka wanatamani utoke uende. Wanauliza, huyu wa Nairobi atarudi lini? Huyu atarudi lini? Kwa sababu unawachosha. Naam. Tabia za chwara ni ipi? Kwenda ushago si tabia chwara. Ni vizuri kwenda kutembelea watu wako. Lakini naongea kuhusu mtu ambaye baada ya kulelewa kule, umetoka mjini, umetoka Mombasa, Nairobi, Kisumu, Nakuru, wherever, Kericho, Nyeri, kuja maeneo ya Machakos na kadhalika, town ya kwako Voi. Naam. Kwa hivyo umetoka pale ama ulikuwa unaishi town Nyeri, Kiambu, whichever. Sasa umetoka umekuja nyumbani, alafu unaanza kuambia, unajua mimi maji huwa inanisumbua, nataka maji ile, mko na ile maji ya chupa, mko na maji ya chupa, maji ya dispenser. Swali ni, kama unajua uko na shida na maji, mbona hukuja nayo? Si ungebeba yako? Unakuja unaanza kusumbua watu, oh, nataka maji ya dispenser, mimi hii maji sikunywangi. Hiyo maji ndio imekulea. Ilikulea for 30 good years, for 20 good years. Alafu sasa hizi umetoka tu, ulitoka ukiwa 25 years, umekuja ukiwa 30. Sasa baada tu miaka 5 nasema hii maji inanisumbua. Na hiyo ndio umekunywa 25 good years. Hey, ati inakusumbua. Mtu akisema ni maringo, atakuwa amedanganya. Haya, ndio huyu umekuja nyumbani unaanza kusema, unajua wapi toothpick? Si ungebeba zako. Oh, na mimi nikikula nyama lazima nitumie toothpick kutoa uchafu. Usingekuja na zako. Ukishago umezoea, unaenda unakata, unavuna kijiti pale kwa fence, unaitoa, una sharpen vizuri, unatengeneza vizuri, unatoa nayo, ama unachukua kiberiti, unatoa nayo. Acha kujua toothpick iko wapi? Acha. Umelelewa huko unajua. Acha za ovyo. Nataka tissue paper, tissue paper, beba yako. Wacha za ovyo. Unaenda unasumbua watu shago. Unawasumbua, sijui mimi sikuli hii, mimi sifanyi hii, mimi sikulangi saa fulani. Ati Nairobi watu wanakula saa 4. Saa 4 wapi? Kula saa 2 ile wanakula ushago. Kula hiyo ama saa 1. Utaharibu mafuta taa kama stima haijafika huko. Victor leo naongea mbaya. Okay, to make matters worse, sijui kama ushaipatana na wale sasa ambao wako na watoto. Umekuja na watoto wako nyumbani, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo vile ambavyo umemzoesha ukimlea, hivyo ndio atakuwa. Kama umemzoesha anakula githeri, atakula githeri. Kama umemzoesha anakunywa chai na ngwashe, atakunywa chai na ngwashe. Lakini unakuja kule, unajua vile umemzoesha, alafu unakuja mtu anasema sikuli mkate bila Blue Band. Sikuli mkate bila jam. Sikuli mkate bila peanut. Peanut butter. Wewe mwenyewe unasema mko na peanut, mko na Blue Band. Wewe unajua vizuri unakuja na mtoto ambaye anapenda hiyo whatever anatumia. Mwenyewe hujanunua, umekuja ushago. Kula ambako atakuchomea mahindi choma ama akuboilie ndizi ama whichever, zile vitu zinapatikana kienyeji.
Wanaunda. So umekuja kula alafu ndio unaanza kusema mko na Blue Band. Sasa mtoto anaanza kuleta maringo hapo kula. Ukijua mtu wako ako hivyo na amezoea hivyo, mbebe, beba vitu anakulanga, pelekea yeye huko. Wacha kwenda kusumbua watu wa ushago. Wacha kwenda kuwasumbua, unawasumbua mpaka wanakosa usingizi, wanafikiria ni kama hawaishi, wewe ndio unaishi peke yako. Hao ni kama wanavumilia maisha. Wacha kuwa msumbufu hivyo. Unaenda kule na maringo, unaenda kule na kiburi, na unakaa tu siku 2, 3, 4, 5, wiki moja. Ikizidi sana ni wiki, kai sana. Juu unajua ukikaa sana pia umeishiwa pesa. Unaenda kule unasumbua, unatesa. Ati siwezi tembea. Unatembea kidogo, pale ulikuwa unatembea tu. Unatembea kidogo, nimechoka. Hakuna gari huko. Hakuna magari huko. Magari gani? Si ununue yako. Ama itisha, waulize bodaboda iko, waitisha bodaboda ikuje kubebe. Wacha kwanza una Hata kama kuna vitu unafanyia ukiwa, when you go to Rome do what the Romans do. Lakini kile ambacho kinaudhi zaidi ni hivyo ndio ilikuwa. Kwa hivyo najifanya tabia chwara. Hiyo ni tabia chwara. Unaweza kusema na watu wako ni wachafu, wachafu na ulitoka huko. Tabia chwara. Anyway, nusu nifike pale. Lakini basi wachana na kujifanya. Unaenda ushago mpaka watu wanasikia ni kana kwamba hungeenda, umekuwa mzigo kwao. Hey. Kama unajua watu wako hawezi tumia karatasi kule ushago na ama matawi huko ushago wanatumia matawi. Kama unajua hawezi tumia matawi, wanahitaji tishu, nunua tishu uende nayo. Hey, okay. So your solution to whatever problems that unazipata wakati msimu kama huu, na vile vile pia you are problem. Wewe ndio problem solver na pia wewe ndio unaleta problems iwapo hutajua. Anyway, tabia chwara acha maringo ya peni mbili. Tabia chwara achana nayo. VMM ukipenda Victor Mado Mandala, leo nimeamua kunyorosha, au sio? Mungu akutende wema. Tuadiane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akubariki. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako na vile vile pia click notification bell ambayo iko pale. Nini tena Victor? Okay. Sawa. Click notification bell ambayo iko pale na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe. Na tabia chwara kwenye vijimambo tunasema achana naye. Acha kujifanya. Oh, sikunywi maji. Ndivyo ukikunywa. Oh, sikuli ugali ya usiaga. Ati sikulagi ugali ya kusiaga, lazima ikuwe ile ya mfuko. Hata hiyo mfuko unasema ya mfuko, sijui ya kununua ya supermarket ya duka. Hata hii ilisiagwa. Acha kujifanya ukulangi ugali wa kusiaga. Kula, acha maringo. Anyway, Victor. Haya.